Lamba, songa mbele, usirudi nyuma. Sasa ni wakati wa mjadala wetu. Mada ya leo ni ipi? Lakini pia tunataka upate nini wewe mtumishi wa Mungu ambaye unatufuatilia hapo kupitia Star TV. Jina langu ni Gigo Mhule na haya ni matangazo ya moja kwa moja yakikujia kutoka hapa Ilemela, Mwanza, Tanzania. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha tu kwamba tuna kusaidia wewe Mkristo ambaye umedondoka, lakini pia ambaye upo kwenye mstari wa kumtumikia Bwana uendelee kuimarika zaidi. Siku hii ya leo tunaangazia ipi iliyo dini safi, ipi dini safi ama maana ya dini safi. Tunaangalia hicho ili wewe uitwe Mkristo. Mkristo uliye msafi unatakiwa ufanye nini? Umeshakuwa mwenye dini, sawa, ni Mkristo. Je, unatakiwa ufanye nini sasa ili uitwe Mkristo mwenye imani? Kwa sababu watu wamekuwa wakichanganya hapa, mtumishi wa Mungu atatusaidia. Watu wamekuwa wakichanganya neno dini na imani. Kuwa na dini wewe haimaanishi kwamba wewe ndiye uliyeimarika kiimani. Dini unaweza ukaitafuta. Ndio maana leo unaweza ukashangaa kwa nini tumekuwa na watu wenye dini sana lakini si wenye kutenda mema. Unaweza ukalishangaa hilo. Lakini hapa siku hii ya leo ninaye mtumishi wa Mungu. Nisimnyime nafasi sana ajitambulishe jina lake, lakini atatuambia anatoka wapi. Nakupa nafasi ya kipekee baba, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Asante, asante. Amina.
Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo?
Salama.
Aha.
Karibu ujitambulishe, lakini wasalimu watazamaji wetu kabla hatujasonga mbele.
Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu zangu watazamaji wa kipindi chetu cha leo. Jina langu ni mchungaji na mwalimu Joseph Mtebe, ni katibu mkuu kiongozi wa Africa Inland Church Tanzania. Nafanya kazi hapa makao makuu yetu ya kanisa Makongoro Mission.
Asante sana. Tunaenda moja kwa moja kwenye kipindi, kwenye mada yetu, maana ya dini safi. Kwanza tunapoanza dini, dini ni nini?
Ni kweli kwamba ili tuweze kuingia katika wazo la dini ipi ni safi, ni lazima tutafakari kujua dini hasa ni nini. Dini kama dini ni imani katika Mungu au miungu pamoja na mambo yote yanayoambatana na msimamo katika imani tajwa au imani iliyokusudiwa. Sasa hiyo ndiyo maana halisi ya dini. Sasa ziko dini mbalimbali katika dunia. Kuna dini ya Kikristo, kuna dini ya Kiislamu, kuna Wabudha, kuna Judaism na kadhalika. Lakini pia zipo dini za asili ambazo pia hatuwezi kuzipuuza kwa sababu nazo ni dini, ni imani ambazo watu wako wanaozifuata. Lakini mimi kama mchungaji au nikiwa mchungaji sitaenda sana katika mlengo wa dini zingine, kwa sababu yeyote utakayezungumza naye atakueleza habari ya dini kulingana na jinsi anavyoifahamu dini yake. Sasa mimi nitazungumza dini iliyo safi kwa misingi ya dini ya Kikristo. Kwa sisi wa Kristo tunaposema dini iliyo safi tunamaanisha nini?
Asante sana. Tunaweza tukayaweka pamoja haya maneno ama tukayaunganisha, dini na imani. Huyu mtu ni mwenye dini, huyu mtu ni mwenye imani. Tunaweza tukayaunganisha ama tunaweza tukayatenganisha. Karibu baba.
Actually dini kama nilivyoanza kusema ni imani katika Mungu au miungu. Sasa katika misingi ya imani yetu sisi wa Kristo, tunaposema mtu ana imani tunamaanisha mtu huyu ana dini, ana dini hiyo ya Kikristo. Sasa kumekuwa na shida kidogo kwa sababu ni jinsi gani mtu anaweza kuthibitisha kuwa anayo imani katika Kristo. Sasa hiyo ndo tofauti inaweza kuwepo, kwa sababu katika nyakati hizi tulizonazo karibu kila mtu angetamani kujulikana kuwa ni mwenye dini, na hasa katika eneo letu la dini ya Kikristo.
Utakuta watu wanapotenganishwa, zamani watu walifikiriwa sana kuwa wapagani, lakini siku hizi sio rahisi sana kufikiri mtu kuwa mpagani. Kwa vyovyote atatafuta mahali fulani anapokwenda kuabudu, anachagua kwenda kuabudu, na pengine sasa kwa sababu hiyo unaweza kujikuta anakwenda tu kwa sababu anahitaji kwenda mahali fulani, lakini kumbe hata hajawa na imani katika kile kinachompeleka mahali hapo. Kwa hiyo mtu huyu anaweza, ndo wale tunawasema anakuwa na dini bila Yesu. Yaani maana yake hajawa na imani hasa katika kile kinachotarajiwa katika ile dini ambayo ameamua kuifuata.
Kwa Mkristo ambaye tunataka sasa awe na dini safi, kipi kinatangulia? Kinatangulia dini ndo inafata imani, ama inaanza imani ndo inafata dini?
Kinachoanza ni imani. Kinachoanza ni imani, na imani inakuja baada ya kuwa amesikia, ameelezwa na watu ambao tayari wako katika imani ile, misingi ya dini yao. Kwa mfano, Wakristo wako wahubiri, wainjilisti, wachungaji, walimu na watu mbalimbali ambao wamefanya kazi ya kufundisha habari ya Ukristo, kuhubiri Injili. Sasa watu wanasikia, na sisi tunaamini ya kwamba wakati ninafanya kazi ya kufundisha au kuhubiri Injili, wakati huo sisi Wakristo tunaamini Roho wa Mungu anaendelea kufanya kazi ya kuwasaidia watu kukubali ukweli huu. Sasa wanapoukubali ukweli huu, wanaamua wao wenyewe sasa kuingia katika imani. Sasa kama wameamua kuingia katika imani, basi sasa wanaanza kuhesabiwa kuwa ni wafuasi wa dini ya Kikristo. Kwa hiyo kinachoanza ni imani, na hiyo inakuja baada ya kuwa wamelisikia neno la Mungu na kukubali kuliamini.
Baada ya kusikia neno la Mungu na kukubali kuliamini, maandiko yanatuambia nini juu ya dini?
Maandiko yanatueleza hasa sisi Wakristo. Sisi Wakristo tunathamini sana imani na sio dini kama dini. Kwa hivyo tunaitafasiri dini katika misingi ya Biblia, kwa sababu hicho ndicho tunachokiamini na huo ndio mwongozo wetu mkuu sisi Wakristo. Na sasa Biblia inaposema imesema. Sasa mimi sitaki nitumie tu maneno yale ambayo ni ya kwangu, lakini kwa sisi Wakristo tunaongozwa sana na maneno yaliyo katika waraka wa Yakobo sura ya kwanza na mstari kuanzia wa 26 na 27.
Amina. Amina.
Neno la Mungu linasema hivi: mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Mstari wa 27 anasema dini iliyo safi.
Amina.
Kwa hiyo dini iliyo safi haiwezi kutoka kwenye mawazo yangu, lakini imetajwa katika neno la Mungu. Inasema dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Sasa hii ndiyo dini ambayo Biblia imeisema. Sasa kuna mambo ya msingi hapa ukitaka kuijua dini iliyo safi ambayo yamewekwa hapa kama mwongozo.
Sawa.
Imetaja ni kule kuwa na kujizuia, kuwa na kiasi, kuongoza nafsi yako, kutokwenda kinyume. Lakini kuna kundi lingine limetajwa la kwenda kuwaona yatima na wajane.
Yatima, wajane.
Sasa hivi ni vitu tu vya msingi hapa ambavyo vinaweza kutupa mawazo ya jumla kwamba kuna mambo gani ya msingi tunapoongelea dini iliyo safi. Yako mambo kama manne ya msingi kuzingatia kwa sisi Wakristo na tunaoamini Biblia na neno la Mungu.
Sawa baba.
Tunaamini kwamba dini iliyo safi, na labda kabla ya kusema hata mambo hayo manne, tukumbuke kuwa maana ya usafi katika dini hapa sio usafi wa maana ya kuwa nataka, lakini maana yake ni dini inayofaa, dini inayostahili, dini yenye manufaa. Ni nini? Ni dini gani hiyo? Sasa ina mambo manne ya msingi ya kuzingatia. Jambo la kwanza, ni lazima iwe ni dini inayotokana na Mungu. Sasa inawezekana nikachanganya kidogo, mtu asielewe ninamaanisha nini, kwa sababu siku hizi ziko dini Kwa kweli hata ndani ya imani ya Kikristo ziko dini ambazo zinatokana na watu. Kwa hiyo ni miradi ya watu. Sasa dini iliyo safi kwa misingi ya neno la Mungu na kwa misingi yetu sisi Wakristo tunaoamini kwa kweli, ni lazima iwe ni dini inayotokana na Mungu. Na hapa kutokana na Mungu maana yake ni kufanya mambo sawasawa na vile Mungu alivyotaka kupitia katika neno lake.
Sawa.
Lakini jambo jingine ambalo ni la pili la kuzingatia, dini iliyo safi ni ile inayowaongoza watu kumcha Mungu wa kweli. Sasa hapa nilisema dini ni kuamini miungu au Mungu. Sasa sisi Wakristo tunaamini katika Mungu aliyezifanya mbingu na nchi.
Mbingu na nchi.
Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Lakini kuna cha zaidi kwetu sisi Wakristo tunachokiamini, tunaamini Mungu kufuatia na mwanga wa neno la Mungu, tunaamini Mungu aliye katika Utatu Mtakatifu. Ni Mungu mmoja lakini aliye katika Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Na huyo ndiye tunaye muabudu. Sasa akiwa katika misingi ya imani hiyo, au dini ikiwaongoza watu katika kumwabudu huyo, basi sisi tunaitambua kuwa ni dini iliyo safi. Maana yake haiwaongozi watu kuabudu kitu kingine. Lakini jambo la tatu ambalo ni la msingi tunapofikiri juu ya dini iliyo safi ni dini ile inayowaongoza watu kuishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu. La kwanza na la pili ni kama yanafanana kidogo, lakini hili sasa ndilo kusudi hasa la Mungu mwenyewe kuja kwetu, kuanzisha Ukristo kwetu. Ilikuwa ni kutusaidia ili tuache dhambi na kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Kwa hiyo dini iliyo safi ni ile ambayo inawaongoza watu siku kwa siku kumcha Mungu, lakini sio hivyo tu, kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Ndio sababu katika mistari ile tuliyoisoma inasema ni lazima pia hiyo dini iliyo safi iwasaidie watu kujilinda na dunia pasipo mawaa. Na tunaposema dunia hapa hatumaanishi sayari tunayoishi. Tunaposema dunia hapa tunamaanisha mfumo mwovu. Mfumo mwovu. Sasa mfumo mwovu, tunapotaja mfumo mwovu, ni ule mfumo wote ambao unakwenda kinyume na mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Ule mfumo unaopingana na Mungu, mfumo unaopingana na neno la Mungu. Sasa mfumo huu ndio una takataka zote na uchafu wote.
Asante, umenitajia hizo nne baba. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunaweza tukawa na Wakristo wenye dini lakini na Wakristo wenye dini safi.
Tunaweza kuwa na watu wanaojiita Wakristo lakini sio Wakristo.
Ehe. Wakristo wenye dini lakini na Wakristo wenye dini safi.
Oh, ndio maana yake. Sasa wale Wakristo wenye dini niseme ni wale tu Wakristo ambao ni wanaenda kanisani na kuna vitu vilivyowafanya waende.
Wanaoenda kanisani, magamba tunayaita.
Wengine wanaenda kwa sababu tu wamevutiwa na uimbaji wa kwaya, kwa hiyo wanaamua kwenda kuimba kwaya. Wengine wameenda kwa sababu wanatafuta kuoa, kwa hiyo anakwenda kanisani anaanza, na wengine hata wamewambia kwa sababu msichana fulani anataka kumuoa yuko mahali fulani, basi anaanza kwenda huko, lakini kwa kweli sio kitu cha moyoni. Sasa wale Wakristo wa dini iliyo safi wanaanza na imani kama nilivyosema. Neno la Mungu linasema katika Warumi sura ya 10 mstari wa 9 inasema ni kule kumkiri. Ili uwe na imani thabiti, wewe mwenyewe lazima umkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua Kristo kutoka katika wafu.
Asante baba. Ni nani anataka ni nani anatakiwa atuokoe kutokuwa na lindi la watu Wakristo wenye dini wengi ili tuwe na Wakristo wengi wenye dini iliyo safi? Ni nani anatakiwa atuokoe hapa?
Hapa ningesema ni watumishi wa Mungu waaminifu. Sasa inaweza ikachanganya tena watu, kwa nini niseme watumishi wa Mungu waaminifu? Sababu hata watumishi wa Mungu sasa tumechanganya mambo, kwa sababu tumekuwepo wengi.
Aha.
Sasa hivi Ukristo ukiuangalia ni kama umejichanganya sana. Sasa watu wamefanya kama biashara, madili, watu wanafanya, wanatafuta namna ya kuleta watu kwao ili wajitajirishe. Sasa hawawezi kuwaelekeza watu katika imani ya kweli, watawaelekeza watu katika kuwathamini wao na kuwatumikia wao na kuwapa mali zao wao. Sasa wale watumishi waaminifu wa neno la Mungu, wa kazi ya Mungu, Hawatawafundisha watu sana juu ya kuwapa wao mali na vitu au kuwalundika kwao. Watawafundisha watu kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Ninaweza nikasema hatujabarikiwa macho yenye kuona kwamba huyu ndiye sahihi mwenye kunipa dini iliyo safi. Mimi kama Mkristo wa kweli nampima vipi kwamba huyu atanipa dini iliyo safi, atanifundisha katika kutembea katika njia iliyo safi?
Njia rahisi ya kutambua ni kwamba mtu ambaye anamuongoza mtu kuenenda katika dini iliyo safi atamfundisha mtu kwa kufuata misingi ya neno la Mungu.
Kwani hawa wanaojinufaisha wao hawatufundishi kuna nili?
Sio sana, sio sana, sio sana.
Maana na wenyewe utafika watakuhubiri, kila mtu atakula kwa jasho lake, kila mtu wanakusomea Biblia ile ile ambayo nyinyi mnasema ni takatifu.
Ni sawa, kwa sababu ninajua hata kwenye Biblia pia unaweza kuona hata mashetani anatumia neno hilo. Unakumbuka Yesu Kristo wakati anajaribiwa, shetani alikuwa akitumia maneno hayo hayo, neno la Mungu. Kwa hivyo kwa kweli kimsingi ni kwamba inahitaji neema ya Mungu ili mtu aweze kumtambua mtu wa namna hiyo. Lakini wanajulikana tu, wanaweza kuonekana sana watu wa namna hiyo, utakuta hawaongozi sana watu katika kumcha Mungu na kutenda matendo yanayompendeza Mungu, na sana wamekuwa wakiwaongoza watu kana kwamba wanaweza kuwafanikishia maisha yao. Unajua, anayeweza kutufanikishia maisha ni Mungu. Sasa kundi kubwa sasa la watumishi limewaelekeza watu, ukija kwangu huna kazi, nitakupa kazi, nitakusaidia kupata kazi. Ukija kwangu nitakusaidia kupata mke mme, nitakusaidia kupata mimba hujazaa. Lakini hayo sio mambo msingi, hayo ni matokeo. Neno la Mungu linasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine yote yanakuja kama ziada. Sasa mtumishi wa kweli wa Mungu ataanza kumfundisha mtu ukweli wa Mungu na neno la Mungu bila kujali anakwenda kupata nini baadaye.
Asante baba kwa kuhitimisha ili niweze kuelekea Dar es Salaam. Maandiko yanatuambia muwaone wajane, yatima, kwa maana ya wenye uhitaji. Ikatokea mimi sina dini, siendi kanisani, lakini ninawasaidia watu. Naenda nawaona wajane mahospitalini, naenda nawaona wajane, naona watoto yatima, nawaona wagonjwa mahospitalini, nawaona wafungwa. Hapo utaniita ni mwenye imani ama ni mwenye dini safi ama mwenye dini?
Sasa sijajua unawasaidia kwa sababu una dini au kwa sababu una moyo wa huruma.
Ehe.
Sasa unajua watu wanaosaidia, hata wale wasiokuwa na dini wangeitwa wapagani, nao husaidia watu.
Ehe.
Sasa tunapokwenda kwenye swala la imani ni kitu cha ziada, cha zaidi. Tunachoongelea katika imani ni kule, kwa sisi wa Kristo tunasema ni kule kumwamini Yesu Kristo. Na ndio sababu nilisema imani inaanza kwanza. Ukisoma Waefeso sura ya 2 inasema wokovu wetu haupatikani kwa matendo. Sasa imani katika dini sisi tunasema inapatikana kwa imani katika Kristo Yesu. Sasa hata kama sikutenda kwanza, lakini nimemwamini Yesu Kristo, nimefanyika mtoto wa Mungu.
Lakini nikiwa na imani tayari nina wokovu.
Sasa matendo yanatokana na hiyo, kwa sababu katika kumjua Mungu kutanisaidia sasa kuishi kwa kuwathamini na kuwajali watu wengine.
Asante baba, asante sana, asante sana kwa kazi nzuri. Nikupe mkono ili nipate baraka. Navuna mazuri na imani hata wanaotufuatilia wanavuna mazuri kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
Amina.
Kwa nukta hiyo, kutoka hapa Ilemela, Mwanza, Tanzania, nikualike tu tusafiri pamoja kwake kijana Athumani Mihula hapo jijini Dar es Salaam. Na leo tunaangazia maana ya dini iliyo safi. Athumani Mihula, nikusalimu, habari za hapo jijini Dar es Salaam. Nafasi ni yako kijana sasa kuwahudumia watazamaji wetu ukiwa na mgeni wako hapo Dar es Salaam.
Asante sana Gigwa Muhule, niwapongeze kwa kipindi safi kiwa na mgeni hapo mtumishi wa Mungu Josephat Ntebe kwa kazi nzuri sana, hongereni sana. Nadhani umempa mkono basi na mimi itoshe hivyo kusema tu hongera sana. Lakini Dar es Salaam hapa nami ninaye mgeni, huyu ni mchungaji Renatus Tondogoso. Atajitambulisha yeye mwenyewe hapa kwa ukamilifu wake, anatoka wapi, Na mengineyo tutafahamu zaidi kutoka kwake. Karibu sana baba. Habari ya asubuhi kwanza.
Njema za asubuhi.
Salama salama. Karibu ujitambulishe na umsalimu mtazamaji.
Asante. Ni wasalimu watazamaji wangu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Renatus Tondogoso, ni mchungaji mwalimu, mchungaji kiongozi au mwanzilishi wa huduma ya Dinemi Discipleship Network Ministries ambayo niko hapo Tegeta kwa Ndevu hapa Dar es Salaam. Asante sana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Asante kwa utambulisho huo. Tuingie sasa katika mada yetu ya leo. Tunaangazia maana ya dini iliyo safi. Tunaona wenzetu Mwanza wamefungua mjadala na ulikuwa mzuri kweli kweli. Nasi tuanzie hapa. Nilifuatilia ule mjadala wa Mwanza na nadhani na wewe ulifuatilia, lakini mi bado sijaelewa mahala kwa maana ya dini na imani hapa, yani bado mimi pananichanganya.
Yes.
Na natumai mtazamaji inawezekana naye akawa anachanganyikiwa. Labda baba uniweke sawa hapa, dini na imani. Ingawa baba kule Josephat Mtebe kasema inaanza imani kwanza alafu inafuata dini. Hebu fafanulie hapo kwanza alafu tuende ndani zaidi.
Kwanza nimshukuru sana mtumishi wa Mungu Ntebe kwa ufafanuzi wake aliotoa kuhusiana na mada ya leo. Mimi nianze hivi kwa kujibu swali lako. Vyote vinategemeana. Lakini kitu cha msingi ambacho mimi nilitamani nianze nacho, dini ni imani, yani tunaanza na imani kwa kutenda. Unaamini afu unatenda, kuna kutarajia matokeo. Unaamini, unatenda, afu unatarajia matokeo. Hivyo ndio naanza kufafanua maana
Ya imani.
ya imani. Sasa ukija kwenye dini ni utendaji unaotokana na kile unachokiamini. Ndio inaitwa dini, utendaji unaotokana na kile unachokiamini. Labda niishie hapo kwanza.
Sawa sawa. Sawa sawa, nimepata mwanga. Sasa katika swala hili la imani hapo tumeona misingi ya dini. Mtumishi wa Mungu Mtebe ameeleza vizuri. Lakini imani bado mimi sijaelewa misingi yake hasa ni nini. Ingawa aligusia michache kidogo kwa uchache. Nataka sasa nikupe nafasi wewe baba mchungaji uielezee kwa upana wake na mtazamaji apate kuielewa. Sababu imani ndio inaanza.
Yes.
Misingi yake ni ipi ya imani?
Misingi ya imani iko kwa mwanadamu mwenyewe. Labda nianze hivi, nipanue kidogo eneo hili. Mwanadamu alivyo ana utatu. Ana utatu. Mwanadamu yote ukimwona ana utatu. Kwanza ana mwili unaouona, unaonekana mwili huo. Halafu baada ya mwili kuna nafsi. Halafu baada ya nafsi kuna roho. Na hivi vyote vinatenda kazi. Sasa kwa sababu ya kipindi hiki nizungumzie tu upande wa nafsi kidogo. Mwili tunaofahamu, roho tunafahamu.
Ndio.
Sasa nije kwenye nafsi kidogo ambapo